Nashukuru sana. Tusamehe ninyi mlio online. Tumepata hitilafu kidogo, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu, tunaendelea. Kuwa katika kanisa la Mungu sio bahati mbaya, ni privilege. Ni nafasi ya upendeleo ambayo Mungu amekupatia. Wale tunaowaona wanapita kule nje mbio mbio ambao hawaingii humu ndani, Mungu anafahamu namna ambavyo atafanya kwa ajili ya maisha yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauko hapa kwa bahati mbaya. Upo hapa kwa sababu Mungu ama amekuongoza kufika hapa au amekuruhusu. Ni lugha mbili tofauti. Aidha Mungu amekuongoza ufike hapa au Mungu aliridhia akaruhusu wewe uweko hapa. Lakini kwa uamuzi na kuchagua, kwa uamuzi na chaguo ulizofanya uwe hapa. Inawezekana kuna mtu kabisa alifanya uchaguzi wa kuwa hapa, alafu Mungu akakubali akaruhusu. Angalia utendaji wa Mungu jinsi ulivyo wa ajabu. Kuna mahali naelekea hapa. Anasema pasipo, lakini sasa upo hapa, na jambo kubwa kuhusu hili ni kwamba pasipo kujali umefikaje fikaje hapa, ni muhimu tukumbuke kwamba Mungu hufanya kazi ndani yetu na kupitia kwetu kutimiza mapenzi yake ya kuwaongoza wengine kwake. Paulo katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 fungu la 13 mpaka na lile la 14 anaeleza kwamba safari yetu ya Kikristo ni mfululizo wa kuingia na kutoka. Usije ukasahau. Mungu akifanya kazi ndani yetu wakati sisi tunafanya kazi nje katika utume, huduma, ushirika na popote Mungu anapotuelekeza ndipo tutakapokwenda. Ndivyo au ndio, kupitia utii thabiti tunakuwa washirika wa Mungu katika kukuza ufalme wake. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende na hayo. Waefeso sura ya 2 fungu la 10. Ninaomba unisikilize kidogo. Anasema Mungu alituumba ili sisi tutende matendo yaliyo mema. Ninatamani utafakari ninachokwenda kukisema hapa. Kumbe Mungu ameniumba mimi na kusudi mojawapo la kuniumba mimi anatamani nitende matendo yaliyo nini? Mema. Nisikilize, huu mwili wa mwanadamu haukuumbwa upitie uzoefu wa ubaya, uchungu, maumivu, maombolezo. Haukuwa designed hivyo. Adam alipomaliza kuumbwa na Bwana wetu Yesu Kristo akapuliziwa pumzi ya uhai, akawa nafsi iliyo hai, akaanza kwenda kuzungumza na kufanya shughuli zake. Aliumbwa katika utakatifu wote, na katika mchakato huo wa kuumba Adam, mwili wake Adam, mwili ulionao wewe, hakukuwa na kipengele kwamba atakapokutana na shida mwili huu utaweza kubeba hizo shida akaendana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, mwili wako hauwezi kuzoea shida mpaka mwisho. Ninajua kuna watu wataweza kuchallenge wakasema, mchungaji, shida zinazoeleka. Ukikuta umeweza kuzoea shida, bado hujakutana na shida. Mnanisikiliza vizuri? Ukijikuta Umeizoea shida ni kwa sababu hujakutana bado na nini jamani? Na shida vizuri. Lakini ukipatwa na shida, huu mwili hauwezi kubeba shida kwa muda mrefu. Utaresist tu, utapambana tu kutafuta kila njia, kila namna kujinasua na kutoka katika shida hizo. Na ndio maana mifumo yetu ya maisha tulionayo, haijalishi unaishi na ukitenda nini, lakini juhudi zako zote ni kujitoa kwenye shida. Na wakati mwingine akili zetu zinapumbazwa, hatuangalii tunatumia njia gani kujitoa kwenye matatizo. Maadamu njia unayoitumia inakusaidia kutoka kwenye matatizo, unatamani kuendelea kuitumia ili usiendelee kudumu katika matatizo ulionayo. Njia nyingine zinatufarakanisha na Mungu, lakini wakati mwingine tunaona kwamba hiyo ndiyo inanisaidia. Njia nyingine zinatuingiza katika hatia, lakini tunaona kwamba hiyo ndiyo inayonisaidia. Yaani juhudi zote za kupitia katika mapito ya njia zisizofaa ni kwa sababu katika nafsi yako unaamini inakusaidia mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Aliye muongo atasema uongo kwa sababu katika kusema kwake uongo anafikiri uongo wake umemuokoa na shida. Anapambana hivyo kukwepa shida. Sasa shida zilipoingia katika dunia hii na zikatuvaa sisi wanadamu, ndio maana tunaumia na vilio ni vingi. Hata tungelifungua boksi la maombi lililoko hapa mbele, usisahau liko boksi la maombi, unaweza ukaendelea kuandika ombi lako, na wakati ukifika nitakwambia uamke ulilete. Wakati nitakapowaita mbele, we njoo na ombi lako uliweke hapo. Lakini kuna boksi la sadaka pia, usiache kuweka sadaka yako ikiwa umekuja nayo. Sikiliza, hili boksi la maombi, kama tungelikaa pamoja hapa tufungue vilivyoandikwa, tuanze kusoma kimoja kimoja, tungegundua 99% ya maombi tulionayo humo ni ya kututoa kwenye shida na matatizo tulionayo. Sijui kama mmenielewa, sema amina. Na kusudi ni hili tu, ni jema. Mungu aliumba miili hii itumike kutenda matendo yaliyo mema. Dhambi imetuingiza kwenye shida. Sasa sikiliza, ukimkuta mtu anayeumwa kidole, hata kama ni hichi kidogo hichi kwenye ukucha, anaumwa vizuri, ukimuuliza atakwambia bwana, kidole kidogo hichi kinauma. Au hata kile kidole kidogo cha mguuni, akajikwaa vizuri kwenye mlango, kwenye kitanda, anashika mguu, anazunguka chumba kizima, anadundadunda na mguu mmoja kwa sababu ya maumivu anayoyapitia. Na wakati huo, wakati anapitia maumivu hayo, atakwambia kidole cha mwisho kikigongwa kinauma kuliko kichwa. Lakini kichwa kikishika vizuri, anakwambia kwa kweli kichwa kinauma kuliko jino, heri jino. Lakini aliye na jino pia akishikwa vizuri, anakwambia kwa kweli jino linauma jamani, heri sikio. Sasa ni maumivu gani yanayoweza kuzoeleka tukayaona yana nafuu kuliko mengine yoyote? Katika mwili wa mwanadamu hatukuumbwa hivyo. Mwambie jirani yako kwamba Bwana amekuumba ili utende matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Unayenisikiliza online, matatizo ulio nayo haukuumbiwa hayo. Lakini kwa sababu tunaishi katika dunia ya dhambi, ndio maana tunakutana na matatizo hayo, na hatukuumbiwa yatutese kiasi hicho. Ndio maana hatuwezi kuvumilia kwa muda mrefu. Na mimi nakusihi hivi, acha kuvumilia shida. Shida zako leta kwa Yesu, zitakuua. Huna kifua cha kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Shida hazizoeleki, zilete kwa Yesu, ndiye anayeweza kuzibeba. Njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na wenye msumbukao na wenye kulemewa na nini jamani? Na mizigo, na anaahidi kutupumzisha. Ndivyo Yesu anavyosema. Usibaki na uchungu moyoni mwako ambao hutamwambia Yesu.
Usibaki na maumivu katika mwili wako ambayo unasema haya ni ya kwangu tu, sitamwambia Yesu. Katika juma hili usibaki na chochote kinachoutesa moyo wako ambacho hutakileta kwa Yesu. Karama za Roho katika vitendo. Ikiwa tunayo nia ya dhati ya kubadili maisha yetu, inatupasa tuishi kulingana na Biblia inavyosema. Tunapaswa kuisoma, kuitafakari na kuitumia katika maisha yetu ya kila siku. Roho wa Mungu, uwepo wake hutupatia nguvu na mwelekeo tunaohitaji kubadili maisha yetu. Lakini unaweza kuuliza kuwa hili lina uhusiano gani na karama za Roho? Wapendwa, somo la leo katika juma hili la maombi linaeleza habari ya karama za Roho. Nisikilize. Ukisoma Petro wa kwanza 4 fungu la 10 na 11, Mtume Petro anatukumbusha kwamba kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana, kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kumbe karama hizi zinapaswa kutumika kama huduma. Tuzitaje karama hizi chache. Anasema aliwaita wengine akawafanya kuwa wainjilisti, akawafanya wengine kuwa mitume, wengine walipewa karama za unabii, wengine wamepewa karama za walimu na uchungaji. Watu wamepewa karama mbalimbali, na katika karama hizi Mungu amelenga zitoe huduma. Huduma. Nimesemaje? Mungu amelenga zitoe kitu gani? Huduma, kwa kuhudumiana ndani ya kanisa la Mungu. Somo letu halikutuelekeza sana kuzitofautisha karama na talanta. Of course, katika talanta kuna uimbaji na nyingine nyingine nyingi ambazo Mungu ameziweka humo ndani. Lazima uweze kuzipambanua hizi. Sitakwenda huko kwa sababu siko somo ambako lina mwelekeo. Sasa karama hizi ambazo Mungu ametupatia, wapendwa, wako katikati yetu, wangeliweza kuwa wachungaji kabisa, lakini wanaweza wasiingie huku, lakini maisha yao ni wachungaji. Wanavyoenenda na kutenda, wanavyosema, unauona uchungaji, wito wa kichungaji uko ndani ya moyo wake. Kuna wengine ni wainjilisti, kwamba ni wa vitabu au ni wa nyumba kwa nyumba au ni wale wa maeffort na mikutano ya hadhara, lakini ndizo karama ambazo Bwana amewapatia. Wengine wanaweza kawa waalimu wazuri. Si wote tunaoweza kusimama na kuhubiri, lakini mwingine anaweza kawa ni mwalimu mzuri sana. Swali langu ni hili. Si unajua siku zote ninaposimama hapa ni lazima tufanye life application ya wewe kujikagua na kuona utafanya nini. Ninaomba usimame, usogee hapa mbele. Tunahitaji kuingia kwenye maombi sasa. Unapofanya self evaluation, unajikagua na kujievaluate wewe mwenyewe. Nitakuwa na maswali nitakayokuuliza tutakapokuwa tumeshamaliza kusimama wote na tumesogea hapa. Kutakuwa na maswali nitakayowauliza. Sogea, sogea, kwa sababu tunakwenda sasa katika maombi. Kuna maswali nataka nikuulize tunapokwenda kwenye maombi hapa. Kwa hiyo basi, karama za Roho ni nini? Karama za Roho ni uwezo. Sikiliza kitu hicho. Karama za Roho ni uwezo maalum au uwezo wa kipekee unaotolewa kwa Wakristo na Roho Mtakatifu ili vitumike kwa ajili ya kuwaendeleza na kuwainua wengine.
It's not about you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umepewa karama ziwaendeleze na kuwanufaisha wengine. Ninaomba, nimezitamka hapa haraka haraka zile karama chache. Sasa sitawapeleka sana ndani kwa sababu somo letu halijaelekeza huko ndani sana. Ninyi mnaonitazama na wewe uliyeko online, kama unafahamu una karama kwamba wewe unaweza kufundisha, ni mwalimu. Unajua hata maombi, kuna watu wanasema maombi ni karama. Hivi ni kweli? Ni kweli jamani? Maombi ni karama? Mimi sijawahi kuisoma popote, lakini naisikiaga kwamba kuna wanaoamini kwamba kuomba pia ni nini? Ni karama. Niwaulize swali, katika mitume 12 nani aliyekuwa na karama ya maombi pale na nani hakuwa nayo? Wale mitume 12 uliowahi kuwasoma kwenye Biblia. Haya, naomba unipatie mfano wa mtu mmoja kwenye Biblia mtakatifu ambaye hakuwa na karama ya maombi. Kuna ambaye umeshawahi kumjua? Nyosha mkono, mseme kwa jina kwamba mchungaji, palikuwa na mtakatifu fulani kwenye Biblia hakuwa na karama ya maombi. Hata nyie mnashangaa kwamba hivi ni nani kweli ambaye hakuwa na karama ya nini? Ya maombi. Sasa imekuwaje katika sayari yetu eti kuomba kuna wenye karama zao na sisi wengine hatuna karama ya kufanya nini? Ya kuomba. Nitaka kuongea lugha fulani ya kijana, ya kijana, lugha ya vijana, lakini Roho wa Mungu amenishika hatamu akasema nyamaza, hiyo ishia nayo ndani. Imerudi hiyo. Na mimi sitaisema kwa sababu Roho ameizuia ili nisiiseme. Wapendwa, naomba nitangaze hili kwa nguvu zote. Kila Mkristo akishaitwa Mkristo ana fursa sawa ya kuwasiliana na Mungu. Sababu ya kusema tuombeane haikuondoi wewe kwenye wajibu wa kuomba. Hainifanyi mimi kwamba ndiwe niwe mwenye karama na wewe huna. Unapozungumzia maombi, mimi na wewe mbele za Mungu ni sawa. Ikiwa mimi naweza kuomba Mungu akanisikia, kadhalika Mungu anaweza kukusikia wewe katika kuomba kwako pia. Katika jambo hilo hilo. Kinachotufanya tujisikie kuwa wadhaifu na wachovu ni lifestyle, mtindo wa maisha. Ndio wakati mwingine unaweza kukufanya ujisikie kama kana kwamba wewe huwezi kufanya nini? Kuomba. Lakini tunapozungumza habari ya maombi, hata wewe unaweza kusimama hapa na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeyote aitwaye Mkristo ana fursa ya kwenda mbele za Mungu Baba na akaomba, na maombi yake yatasikiwa. Ni kweli kwamba wengine kwa sababu ya kazi ya majukumu anayoyabeba, kuna mambo anayoweza kuyaombea kwa urahisi. Ni kwa sababu ya nature, ya karama na kazi ambazo tunakuwa nazo. Ninapozungumzia kuyaombea kwa urahisi, simaanishi kwamba mwingine hawezi kuyaombea mambo hayo. Hapana. Kwa mfano, mimi ni mchungaji, ninapokuwa kwenye huduma ya kuchunga, ninapokutana na matatizo na watu wenye shida mbalimbali, kwa sababu niko katika huduma hiyo, nataka niwaambie Roho wa Mungu yu juu yangu kuyatenda nitakayoyatamka. Na wewe utakapoingia kwenye huduma ninayoifanya mimi, Roho wa Mungu atakuwa juu yako kutenda kwa kutamka. Sikiliza, siku moja ili unithibitishe, unayenitazama na nyie mlioko hapa, ili uthibitishe hiki ninachokisema, siku moja toka nyumbani kwako kwa kusudi la kwenda kufanya huduma Huduma. Nimesema kufanya kitu gani? Huduma takatifu kwa ajili ya roho za watu wengine. Ondoka tu nyumbani kwako kwamba leo natolea mfano, unaweza kwenda kokote kule, labda nasema leo ninakwenda hospitalini kufanya huduma kwa wagonjwa. Nataka nikuambie, dhamira hiyo iliyo ndani yako kukusukuma kuwahudumia wengine kwa kuwaombea, Roho wa Bwana atashuka juu yako na kila utakalolitamka Bwana atalitenda. Kama umenielewa sema amina. Hivyo ndivyo walivyotenda mitume na ndivyo walivyoishi. Sasa sisi tulioko hapa, wito ni huu: kama ndani ya moyo wako Roho wa Mungu anakushuhudia kwamba una karama fulani unayoweza kuitumia kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia wengine, hebu nyoosha mkono wako hivi. Asante sana, nimeona mikono iko hapa. Shusheni chini. Kama wewe hujui, kupitia jioni hii ya leo nataka nikusaidie kitu kimoja. Kama wewe bado hujajua, unasema mchungaji, mimi sijajua bado kwamba nina karama gani, nyosha mkono, nitakusaidia. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kijana. Mungu akubariki sana kwa uaminifu. Mungu akubariki sana binti. Mungu awabariki sana. Sasa ninaomba tufanye maombi ya aina mbili. Sehemu ya kwanza, ninatamani tumsihi Mungu kwamba Mungu, ziko karama ulizoweka ndani yangu. Mimi kwa mfano najifahamu. Kwa kweli Mungu amenipa karama ya kufundisha, amenipatia karama ya kuhubiri wakati mwingine, amenipatia karama mbalimbali ambazo kwa kweli amekusudia zitumike tu kuwabariki watu wengine. Na nataka nikwambie Mungu wetu si mchoyo, hata na wewe amekupa. Lakini tunapaswa kuwa kwenye mstari fulani kutambua mambo hayo. Tunapokwenda kwenye maombi, msihi Mungu kwa mambo mawili. Ikiwa unafahamu karama Bwana aliyokupa, kama ambavyo mimi nimesema hivi, utakapopiga magoti kuomba na rafiki utakayeomba naye, mwambie Yesu, umenisaidia kuwa na karama hii na hii na hii, ninaomba kuanzia sasa zikatende kazi ya huduma. Zile roho alizokufunulia tuzikabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unayenisikiliza pale online, usipoikabidhi kwa Bwana haitakuwa huduma, inaweza kugeuka ikawa ni njia mojawapo ya wewe kukushambulia kiroho. Kwa sababu karama isipofanya kazi ya huduma, itafanya kazi ya kukujeruhi wewe na kuwajeruhi inaowazunguka. Jamani, mnanisikiliza vizuri wapendwa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka kufafanua lakini muda wangu umekwisha. Natamani tuingie kwenye maombi. Hilo ni ombi sehemu ya ngapi? Ya kwanza. Kwa sababu sio siri wala sio kujikweza. Utakapopiga magoti mueleze mwenzio kwamba mimi ninaona Mungu amenibariki kwa karama hii. Ataiombea karama Mungu aliyoiweka ndani yako, na wewe utaiombea karama Mungu aliyoiweka ndani yake, na kusudi lake ni kwamba zitumike kutoa nini jamani? Huduma. Hilo ni ombi la kwanza. La pili, kwa wale ambao wanasema mimi ninatamani Mungu anionyeshe karama nilizo nazo, utamwombea mtu wa namna hiyo. Muombe, muombe, na Baba yetu wa mbinguni hata nyamaza, atamuonyesha. Atamuonyesha. Ngojeni niwape muujiza ambao mimi sijui kama utakuwa ni muujiza kwenu, lakini kwangu mimi ni muujiza. Gari ninayoitumia ilisumbua kushusha kioo, ikawa haishushi kioo, haiwezi kushusha kioo cha upande wa kushoto kwangu. Kwa hiyo nikiendesha ili nishushe kile kioo lazima nipige niende kule nibonyeze mwenyewe. Nikaipeleka kwa fundi. Mafundi walichoniambia, wakaniambia, mchungaji, hii mota inayotumika kupandisha na kushusha Imekufa, haiwezekani kabisa kufanya hicho unachokisema. Tunakushauri nunua nyingine, weka. Niliambiwa hivi Dodoma. Nilipofika Dar es Salaam nikapeleka, nikafikiri Dar es Salaam ndio kuna wataalamu kwa sababu ni jiji hili kubwa. Nilipopeleka kwa niliowaamini wakaniambia, mchungaji, hapa nunua nyingine tu. Jana tulipotoka hapa nikaingia kwenye gari nikaomba ombi kabla sijawasha gari. Nikamwambia Mungu, ikiwa hata sasa uko pamoja na mimi, ninawasha gari, kabla sijaondoka kioo hiki nitakishusha ili ni refresh. Nilipoingia nikawasha gari, nikashusha kioo, kikashuka na kinashuka mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi naona ni jambo la muujiza kwa sababu it has been for a very long time sikufanikiwa kufanya hivyo. Ninachojaribu kusema ni nini? Hata wewe una nafasi ya kwenda madhabahuni kwa Bwana na kumwambia lolote utakalomwambia atafanya. Ukimwambia hujui, atatumia kila njia akufahamishe kwamba mwanangu, kwako nimewekeza karama hii na hii na hii, zitumike kwa huduma. Karibuni katika kuomba. Wawili wawili tutaombeana. Karibuni katika maombi.
Kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tusimame wapendwa, iko website katika juma letu hili la vijana, katika somo hili la leo, iko website ambayo nitaishare kwa viongozi, alafu na viongozi nitakao share nao wanaweza wakashare kwenye ile magrupu yetu tulio nayo. Utakapoingia kwenye website hii itakusaidia kukutana na fomu. Ukiijaza fomu hiyo itakusaidia kutambua wewe una karama gani. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapotambua karama ulizonazo, kwa sababu hiyo ni hatua ya kwanza na ya muhimu sana, kujitambua karama ulizonazo. Hakikisha karama hizo unazitumia kuwa mbaraka kwa wengine. Naomba nisikilize vizuri. Mungu amekusudia karama hizi ziwanufaishe wengine. Karama sio chanzo cha kipato. Karama ni kwa lengo la huduma. Ukikuta mtu anasaidiwa fedha, hata ukaipa jina la mshahara au posho ili akafanye huduma fulani, halipwi kwa sababu ya karama alionayo, anawezeshwa ili karama alionayo ikafanye kazi mahali fulani kwa ufanisi. Mimi na lugha kwenye ubongo wangu nina matatizo. Sasa sitaki na wewe uwe na matatizo kama nilionayo mimi. Nina lugha nimejizoesha kujipa hivi: hakuna anayeweza kunilipa mshahara wa kunitosha. Na unapolipa mimi mshahara, hulipii karama nilizonazo. Unaniwezesha mimi ili zile karama Bwana alizoweka ndani yangu zifanye kazi mahali fulani kwa ufanisi wa utukufu wa jina lake. Wale wanaotamani kulipwa ili karama walizonazo waziingize katika utendaji wamepotea njia. Ndio tunawashiriki wenye lugha za leo wanasema, hata hivyo kazi hii ninajitolea, silipwi. Bwana alikupa karama na hulipwi, ni kweli, na hutalipwa. Atakaye kulipa mara 100 katika ulimwengu huu na uzima wa milele ni Yesu peke yake. Ukipewa nauli mshukuru Mungu, ni ili uwahi kutumika katika karama ulionayo. Ukipewa maji ya njiani mshukuru Mungu, ni ili uwahi kutumika kwa ajili ya kazi hiyo. Kama we ni mwinjilisti unapewa kaposho, ni ili uiache familia yako katika mazingira salama wakati unakwenda kutumika kwa karama Bwana alizokupatia. Kama mimi mchungaji ninapewa kaposho mwisho wa mwezi, ni ili niiache familia yangu nyumbani, nihangaike na roho za Bwana ziokolewe kupitia karama Bwana alizonipatia. Sasa achana na watu wanaosema ona hawa wachungaji wanalipwa mishahara, cheki wa jinsi walivyofanya namna hii na vile na vile na vile. Nataka nikwambie hawalipii karama, wanamwezesha mtoa huduma aliyepewa karama na Bwana aende kwa spidi kupeleka ujumbe Bwana aliyoweka ndani yake kupitia karama alizompatia. Tazama hivyo kazi ya Mungu, utabarikiwa. Vijana mnaonisikiliza hapa, achana na lugha za kipumbavu za waliokata tamaa na waliochoka, wanaosubiri walipwe ili wakatumie karama zao. Ukikutana na huyo mweke kando, hajui wito wa kutumika katika huduma na karama Bwana alizompatia zina makusudi gani. Na siku kisha taka kulipwa ili ufanye jambo, nataka nikwambie karama ulionayo itaanza kukuhudumia wewe kwa kukulaani kwanza, na utakwisha. Ishara ya watu ambao karama zimeshaanza kuwajeruhi, utashangaa anaanza kujiinua mabawa.
Hata kama hawezi kuota mbawa, lakini ataotesha. Akianza kutembea anadharau wengine. Kama akihubiri ukamwambia umehubiri vizuri, hataki kusikia mwingine amesifiwa kwamba amehubiri vizuri kuliko yeye. Ukishasema bwana wewe ulihubiri, lakini fulani anahubiri, unasikia basi utaona zamu itakayofuata. Utaniona tena zamu itakayofuata utaniona. Kwa maana nyingine anatumia karama za Mungu kujing'arisha yeye, aonekane ubinafsi wake jinsi ulivyo, kiburi alicho nacho yeye mwenyewe. Na wakati mwingine karama hizi zinatumika kuwakandamiza na kuwaonea wengine. Bwana atukataze katika hilo. God forbid kwamba karama alizoziweka ndani yako ziwe uchungu kwa maisha ya watu wengine. Bwana anataka zilete baraka, zilete neema, zimtangaze Yesu, na kundi kubwa la wamchao Bwana waandaliwe kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji tuingie kwenye maombi ya sesheni ya pili na itakuwa ya mwisho, niwaache mwende mkapumzike. Kama unahisi kuna wakati ulisubiri kulipwa ndio karama yako ifanye kazi, Bwana aliyokupa karama, Bwana aliyokupa ikafanye kazi, muombe Mungu msamaha. Kama kuna wakati ulijiinua nafsini mwako ukitamani kuonekana wewe na si aliyekupatia karama na utukufu wake na jina lake litukuzwe, tunapokwenda kwenye maombi ni wakati wa kumwomba Mungu msamaha. Kama kuna wakati ulitumia karama za Mungu vibaya, ukawajeruhi watu wengine uliokuwa ukiwaongoza, uliokuwa ukifanya utumishi kwa karama Mungu alizokupa, lakini ukatumia ubinadamu wako kuwajeruhi watu. Wapendwa, kuhubiri ni kutamu, na sisi wahubiri tuna maneno yaliyojipanga, lakini kipawa hiko, karama hii ina upande wa pili. Ikigeuka ikatumika kwa upande wa adui, inaweza kuleta hatari na madhara makubwa kwa watu wengi kwa muda mfupi. Ikiwa karama hiyo Bwana alikupa na baadaye ikatumika kuleta uchungu, huu ni wakati wa kuomba msamaha. Na usiombe kwa ajili yako, waombee pia na watu wengine. Tutapiga magoti watu wawili wawili. Tafuta mtu unayeweza kuomba naye tena. Mwambie Mungu, nisamehe pale ambako nilitumia karama ulizonipa kwa vibaya, kwa ubinafsi, kwa jeruhi wengine. Na hata kama kuna mtu alikujeruhi kwa karama alizopewa na Bwana, msamehe kwa jina la Yesu. Karibuni katika maombi. Karibuni katika kuomba.
Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo nacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, lihimidiwe na litukuzwe jina lako sasa na hata milele. Wewe ndiwe uliyewapa watu wako karama kwa ajili ya huduma, na ukasema karama hizo zitumike katika kuwahudumia watu wengine. Lakini karama hizo katika maisha yetu wengine zimegeuka na kuleta madhara, uchungu, hatia, kwa sababu tumezitumia vibaya. Na wengine zimewafanya kuwa na viburi, wengine zimewafanya kuwa na dharau, wengine wamekuwa na majivuno, wengine hata wameiacha njia kwa sababu ya karama ulizowapatia zitumike kwa huduma ya kuwahudumia wengine. Ninaomba Bwana Mwokozi wangu ukatusamehe. Lakini funua karama ulizoziweka ndani yetu. Tusisubiri malipo. Tusiseme ni hasara kutumia karama ulizotupatia kwa huduma ya kuwahudumia wengine, kwa sababu ndivyo ulivyokusudia. Kuna wengine wanaona kukutumikia hakuna faida, lakini Yesu, ninakuomba kupitia ombi hili ukamdhihirishie kila mmoja wetu kwamba iko faida ya utumishi wa karama ulioweka ndani yetu. Ninakuomba Bwana, inua hali njema ya kimaisha kwa watu unaowatuma kwa karama ulizowapatia kwa kuwahudumia watu wengine. Na waweka mikononi mwako wainjilisti, ili wanapotoka kwa uinjilisti wakabarikiwe na wakabariki kila watakapokuwa wakikanyaga kwa wahudumia watu wengine kwa jina la Yesu. Ninawaombea wengine ulioweka karama zao za kufundisha, umewapatia kufundisha. Ninaomba Bwana, kila watakapotoka ili kulifundisha neno lako wakabarikiwe, na wale watakaojifunza pamoja nao wakasikia ujumbe utakao kwako wakabarikiwe maradufu. Ninaomba wahubiri watakaposimama kuhubiri, kila watakapokuwa wakihubiri, wanaosikiliza wakabarikiwe na mhubiri naye akabarikiwe. Ninaomba Yesu, weka nyenzo za kujikimu katika maisha, ili zile karama na wito uliowaita watu wako kuwatenga kwa ajili ya kutumika kwa karama ulizowapa wakafanye wakiwa na amani, kwa sababu umewahifadhi wao na familia zao, umewapa mahitaji yao na kwa familia zao, umewatunza wao na familia zao, Umewapa afya iliyo njema wao na familia zao. Kila mguu utakaotoka kwa kusudi la kutendea kazi karama na kuwahudumia wengine, akabarikiwe na akapate thawabu ulizozitangaza kwetu leo. Ninaomba Yesu, tupe neema ya kuonana alfajiri tena hapa kwa ajili ya kuendelea kuutafakari uzuri wa neno lako na kumwaga mioyo yetu kwako. Nimeomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Bwana awang'arizie nuru ya uso wake na kuwapa amani. Usiku huu wa leo utumie kutafakari ni namna gani Bwana amekupa karama na utaitumiaje kuwahudumia wengine pasipo kutaka faida. Na Bwana awabariki sana.
Nasikia wito, sauti yako.
Asante sana mchungaji, na hapo tumefika mwisho wa vipindi vyetu vya jioni ya leo. Tunakushukuruni sana kwa wote ambao mlikuwa pamoja nasi, na hivyo Mungu awabariki, awaongoze. Tukutane kesho, vipindi vitaendelea pia saa 11 kamili. Mungu awabariki sana. Amina.